E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za waja bado zimekuwa ni nyingi sana kwenye hii issue ya Rayvanny kukanusha kwamba bwana hakumkuta Paula akiwa bikra. Unaona bwana, Rayvanny ameweza kukanusha hilo kwamba bwana hakumkuta Paula akiwa bikra. Bali Paula kasingizia tu. Unaona bwana, bali Paula kasingizia tu. Huyu akaja akasema kwamba anakataa sababu anajua ulimwengu utaamini. Mimi nilikuwa bikra mpaka namaliza chuo na nikakimbizana na wanaume kwa akili zao. Mimi kitu tayari. Kwamba aliyenitoa yeye mwenyewe alishangaa. So tunaamini wewe Rayvanny ni malaya, lakini Paula alikuwa ni bikra. Sema umekataa tu kwa sababu ya kuogopa aibu kwenye jamii. Kwa sababu kwamba malaya, mwanaume hawagi malaya, malaya ni Paula. Kwanza Konde ndo wa kwanza kumla, kaliwa na wasanii wengi, eti bikra yangu, mpaka connection yake tunayo. Kwa sababu kwamba mwanaume naye kubishana mtandaoni na mtoto wa kike huo ni umama bwana. Kwani akimwacha apige kelele atapungukiwa na nini? Kwa sababu kwamba Rayvanny arudishe bikra ya watu, haya mambo yaishe. Yeye akaja akasema kwamba kwani haiwezekani kusex na binti ambaye bado hajawahi kusex na usifanikiwe kutoa bikra yake. Yawezekana Paula alikuwa ni bikra kweli, lakini Rayvanny hakuweza kuiondoa. Amekuja kuiondoa Harmonize. Anasema mbona hiyo ni easy tu jamani. Yeye akaja akasema nilisema haya matokeo yake atakuwa watu kwamba nilisema haya matokeo yatatoka watu wakiandamana. Haya sasa. Ngoma kwa Mkapa hapo mechi Vanny Boy pamoja na Paula, game on. Kwa sababu kwamba mpaka hapo mwanaume wewe umeshaonekana ni mpumbavu. Kama una akili timamu unaweza ukakaa kimya. Mwanaume kugombana na mwanamke huo ni umama. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema Konde kaachia ngoma mpya guys. Kwa sababu kwamba guys, nichukue nafasi hii kutoa tahadhari kwa wale mnaotaka kununua simu online. Okay. Kwa sababu kwamba maombi hayasaidii chochote zaidi ya kupoteza muda wako tu. We angalia Insta story kwangu, okay, matangazo. Naona amekuwa ni mengi kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba tumewachoka jamani, tuna mambo mengi ya kufanya. Kina Fantana wako kule wanatusubiria. Hebu malizeni ugomvi wenu chap. Yasa kwamba mimi mwenyewe nilijiulizaga sana ise, nilijiuliza mno. Alitaka kusema bikra akakosea, kwamba alitaka kusema birika akakosea nini akaandika bikra, au alikuwa anamuongelea Bikira Maria? Maana Paula mimi sijamuelewa. Kwa sababu kwamba Mange Kimambi kama Rayvanny anasema kwamba kama Rayvanny asema alimkuta hana bikra, kwa hiyo tunataka watueleze kwenye reality show aliyemtoa bikra Paula ni nani? Yaani amemtagi Mange Kimambi alafu anaanza kutoa hayo maelezo, maana yake Mange Kimambi ajibu au vipi? Mwingine pia akaja akasema kwamba kama Vanny Boy hakumtoa yeye, sasa Marioo atakuwa wangapi? Anasema kwamba du, huyu mwanamke atakuwa ni fundi wa kuifinyia kwa ndani. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema bikra alitoa Dogo Janja kwenye fence na akumaliza vizuri. Unaona bwana, huyu akaja akasema pia kwamba unaweza kuta hana zote. Kwa sababu kwamba hata mimi nilikataa ise, hata kabla ya Rayvanny hajakunusha, lakini nilikataa kwamba hapana, sio kweli. Paula hakutolewa bikra yake na Rayvanny. Sasa kwa nini ulikataa jamani? Sababu za kukataa ni nini? Mwingine pia akaja akasema kwamba afu nilihisi atajibu tu. Huyu akaja akasema kwamba lina mwezi sijafanywa. Du. Huyu akaja akasema Rayvanny, tunaomba urudishe bikra ya watu dada Paula. Dada Paula wetu ili aweze kumpatia Marioo. Mwingine pia akaja akasema kwamba haiwezekani kuwa kweli kwa sababu alianza kunyanduliwa na Harmonize Dogo Janja bikra ya kwamba bikra hiyo Rayvanny aliyoikuta ni ipi?
Yakaja akasema kwamba Rayvanny anampenda Paula haswa. Anasema kwamba wambea wa Instagram wakibusti nyimbo kipindi wapo pamoja, kwamba wakibusti nyimbo kipindi wapo pamoja, roho ya Rayvanny na inamkumbuka Paula, wakibusti au wakiposti. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kabisa, yani aliyetolewa bikra kwamba aliyetolewa bikra ndo angelikumbuka bikra yake na sio Rayvanny kumkumbuka Paula. Akaja akasema kwamba mbona kakanusha leo na sio jana? Kwa sababu kwamba kwanza Paula umri na mambo yake ni tofauti kabisa. Umri ule shule form 5 au form 6, yeye mwenzetu kitaa anachezea dudu, alafu anasema mimi mwaka 2000 anatofautiana nini na bi mkubwa wake? Maana midude aliyopita, kwamba midude iliyopita kwa mama yake na kwake pia imepita. Anasema mtoto mdogo ameshaingiliwa kuliko hata hao anaowaita mashangazi. Anasema Paula anatia aibu sana. Nadhani kama Omari muda huu anajifunza kitu, tena kitu kikubwa sana, kama ako na akili timamu. Eti bikra itakuwa ya shavu labda, itakuwa ya kisogo labda, maana hata sikio kakuta tayari limetobolewa. Mambo jamani ni mazito. Ukisikia mambo ni mazito basi haya ni mazito kweli kweli. Watu wanampinga Paula kwamba bwana asimsingizie Rayvanny kwamba alimkuta na bikra. Sio kweli. Kwa sababu kwamba yani hata ningelikuwa mimi ndo Rayvanny lazima ningekanusha tu, maana sio kwa KO hizo. Anasema kwamba always mimi ninavyojua mtu anayeanza sema chochote kile ili kulinda okay, kwamba hapa nadhani alikuwa anamaanisha kwamba mtu anaweza kusema chochote kile ili kulinda brand yake. Wewe kuitwa Pipiro unadhani mchezo nini? Hata mimi ningelikuwa ndo Rayvanny ningekanusha. Yakaja akasema kikubwa kaliwa basi, na huyo Mario naye akimaliza atamwacha vile vile.